Nimekutana na kesi nyingi sana za vita ambazo watu wanapigana nazo, za matatizo ambayo watu wanakumbana nayo. Lakini katika fundisho hili, kila kesi ambayo unaipitia, kila changamoto ambayo unaipitia, basi lazima iwe ndani ya haya ambayo unaenda kuyazungumza siku ya leo. Ni jambo la msingi sana kufahamu ni kesi au ni vita namna gani ambayo unapambana nayo, na adui yako ni adui wa namna gani, na anapitia njia gani kuingia katika himaya yako. Wacha nikwambie, Bwana Yesu ndiye shina la nguvu zetu. Kwa hiyo adui anapokuja kututafuta, haanzi kututafuta sisi peke yetu, anaanza kutuondolea ukaribu sisi na Yesu ambaye ndio shina ya nguvu zetu. Yaani hakuna nguvu ambayo mwanadamu anaweza kusema ninayo katika imani kama akiwa mbali na Yesu. Kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye shina, yani ndio chanzo cha nguvu zetu, ndio chanzo cha mamlaka yetu. Kwa anachokifanya adui ni kukuondolea ukaribu na Yesu. Akisha kuondolea ukaribu na Yesu, ushindwe kuomba, ushindwe kwenda kanisani, ushindwe kutoa sadaka, ushindwe kumtafuta Mungu. Hapo ndipo ambapo adui anapataga nafasi ya kuingia na kufanya uharibifu. Wacha nikwambie, Bwana Yesu alitupa fundisho yeye mwenyewe ni namna gani adui anavyoweza kuingia ndani ya mtu au ndani ya mahali kufanya uvamizi. Lakini pia maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba Yesu mwenyewe ndiye shina la mambo yote, ndiye shina la imani yetu. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa njia ya mafundisho ya awali ya uongo ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa maana hiyo, nguvu zetu ziko kwenye Kristo, zipo kwa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ujanja wetu sisi upo kwa Kristo mwenyewe. Kwa maana hiyo kwamba Kristo ndio shina la nguvu za wao waliomwamini. Yaani kila anayemwamini Kristo, nguvu zake na silaha zote anazipata kwa yeye. Sawa na kile kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 16, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Yesu anasema yeye ndiye shina, yeye ndiye mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Kwa maana hiyo, tunapoongelea habari ya nguvu zetu tunamwongelea Kristo. Tunapoongelea habari ya mapambano tunaongelea ambaye ni shina, ambaye ni Yesu Kristo. Lakini lazima tumjue adui gani ambaye tunapigana naye, ni adui wa namna gani na anaingia kwa njia gani, anaweza kafanya uharibifu kwa namna gani. Nataka nikwambie mambo ya msingi sana siku ya leo. Bwana Yesu alipokuwa akitoa fundisho la msingi, alipokuwa akitoa pepo, watu wakamuinukia wakaanza kusema kwamba yeye ni nani mpaka aweze kutoa pepo. Wakaanza kusemezana sana kwamba inawezekana vipi Bwana Yesu akaweza kutoa pepo. Kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 14 ukiendelea, utaona kwamba wengi wakamuinukia kwa sababu alikuwa na nguvu na mamlaka kutoa pepo ambayo ilimfanya mtu awe bubu. Jambo la msingi lazima uelewe kwamba pepo linaweza likakufanya ukawa na ugonjwa. Yaani pepo, kuna mapepo ambayo yanaweza kumuingia mtu yakatengeneza ugonjwa. Na ni jambo la muhimu sana kulielewa, si kila ugonjwa ambao uko ndani ya mtu ni ugonjwa wa kawaida wa kibinadamu. Magonjwa mengine yanaweza yakawa yanasababishwa na pepo ambao liko ndani ya mtu. Maandiko yanasema kitabu cha Injili ya Luka sura 11 mstari wa 14, yaani kwamba Yesu naye akiwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Ni nini? Kwamba pepo lilikuwa limemwingia mtu, lilipomwingia likamsababishia ububu, akawa hawezi kuongea, hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo pepo linaweza likakutia kifafa, ukajikuta una kifafa na ukakuta ulizaliwa vizuri, baadaye umepata kifafa, ukajikuta umezaliwa vizuri, baadaye ukawa hauna nguvu za aina fulani, ukajikuta umekuwa na ugonjwa aina fulani. Kuna mwingine unaweza ukajikuta kwamba pepo likakuingia, hilo pepo likawa linakataa wewe usiolewe. Kila ukitafuta namna ya kuolewa unakutana na wanaume wa kukuchezea, wa kukuumiza, wa kukuliza, lakini upati ndoa. Unatafuta kijana, unasema nataka nipate mwanamke mzuri, unapata wanawake ambao wanakuwa ni wa maumivu kwako. Ni nini? Ni kwamba kuna pepo linaweza likamwingia mtu, badala ya kufanyikiwa unajikuta lile pepo linazuia mafanikio yako. Linaweza likakufanya wewe ubaki kwenye hali fulani tu, linaweza likakufanya ubaki kwenye ugonjwa fulani tu, ubaki kitandani Katika hali yoyote ni kwamba pepo linaweza likamwingia mtu likamsababishia madhara katika mwili. Kama huyu mtu ambaye alikuwa bubu kwa muda mrefu, ni kwamba watu wa maeneo yale walijua kwamba huyu mtu hawezi kuongea. Kumbe si yeye kwamba hawezi kuongea, lilikuwepo pepo ambayo ilikuwa inasababisha asiweze kuongea. Ilikuwepo nguvu ya ziada ambayo iko ndani yake ilikuwa inasababisha asiweze kuongea. Watu wengine wanaenda hospitali wanapima ugonjwa fulani hauonekani kwa muda mrefu, wanahangaika, wanaenda mpaka kwenye mahospitali makubwa, wanasema pengine hii hali labda vifaa hivi havionyeshi ugonjwa, wanahangaika huku na kule. Ni nini? Ni kwamba kuna pepo linaweza likamtia mtu ugonjwa, na huo ugonjwa unaweza usionekane au ukaonekana, lakini ukawa ni ugonjwa wa kiini macho. Kuna watu wanatumiwa magonjwa, wanatumiwa matatizo kwa sababu mtu alisema kwamba utaona, nitakuonyesha mimi ni nani. Kuna mtu akasema utanitambua. Kuna mtu akasema kwamba sijui kama utaolewa, sijui kama utafika mahali fulani. Kuna vitu vinatengenezwa katika ulimwengu wa roho, unatumiwa. Unashangaa wewe uko nchi nyingine, uko mahali pengine, uko mkoa mwingine, kuna mtu ulikombana naye, unakuta anatuma roho za malipizi, roho za visasi na malipizi zinakupata. Unasema kwamba imekuwaje mimi naumwa ugonjwa huu, miaka nenda rudi natumia dawa lakini siponi, miaka nenda rudi nahangaika na hii hali lakini bado haiishi, nimekuwa ni mtu wa mateso namna hii, nimekuwa najifungua watoto namna hii, nimekuwa napata ndoa ya namna hii, nimekuwa nafanya biashara namna hii, nimekuwa nafanya kazi, pesa nikipata inapotea kwa njia hii, tumekuwa kwenye familia tunapata shida namna hii, tumekuwa tukipata magonjwa namna hii, tumekuwa tunafeli tukifika mahali fulani. Ni nini? Ni kwamba wakati mwingine kuna nguvu ya ziada ambayo iko nyuma ya haya. Kama hautaweza kuijua hiyo nguvu inayokusumbua na kujua ni wapi iliingilia, unaweza kujikuta unahangaika sana kutumia pesa kwa kutatua tatizo ambalo huenda ilitakiwa ujue chanzo cha hilo tatizo ni kitu gani. Na ndio maana adui shetani anakuwa makini sana kuondoa chanzo cha nguvu zetu. Yaani adui akitaka kuingilie ndani ya nyumba yako au afanye uharibifu kwenye familia yako, anachokifanya ni kuwatenganisha ninyi na Kristo, kwa sababu anajua mkiwa mbali na Kristo maana yake hamna nguvu. Mkiwa mbali na imani manake hamna nguvu. Mkiwa mbali na maombi na ibada manake hamna nguvu. Ukiwa mbali na ufalme wa mbinguni manake hauna nguvu, lazima tu akushinde. Wewe utakachohangaika nacho ni kwenda kwa waganga wa kienyeji kwamba umshinde. Ni utahangaika nacho ni kwenda uende hospitali pengine umshinde. Uhangaike nacho waite watu wenye ufahamu wakusaidie, wakushauri pengine umshinde. Lakini kumbe yeye amejua ya kwamba mahali ambapo anaweza kapigwa ni mahali penye nguvu za Mungu. Kwa hiyo anachokifanya na kutenganisha na ukaribu wewe na Mungu. Anakuwekea mafundisho na walimu wanaokuja kukupapasa tu kwa juu, lakini hawawezi kugusa maeneo yenye tatizo lako. Kuna watu wapo wameumizwa na watumishi. Watumishi waliwaamini, lakini baadaye wakaja kuwaumiza kimahusiano, kiroho, kihuduma. Baadaye wakaona kama watumishi wote ni waongo, watumishi wote hakuna mwenye anaweza kanisaidia kwa jambo hili. Kwa hiyo anajikuta ni kwamba ana mzigo tu, ana uchungu tu. Alienda kanisani, baadaye watu wa kanisani hawakumpokea vizuri, wakamuumiza, wakaonyesha ule ubaya wa wao, hawakuonyesha uzuri ulio ndani ya Kristo. Nini nataka niseme ni kwamba kuna watu wana maumivu, kuna watu wana mapito, lakini kibaya zaidi hakuna njia ambayo wamepata kusaidiwa. Zaidi wameonyeshwa ukubwa matatizo yao, na ule ukubwa ulipoonekana kwao wakajisahau nao, wakaona kwamba shetani ana nguvu ya kutesa maisha yao, wakakata tamaa. Ndipo adui amepata nafasi ya kuendesha maisha yao, ya kuwa control kwa kidole tu. Wanaamua leo mwende huku, leo mpoteze pesa, leo msifanyikiwe, leo msizae, leo msipate watoto, leo msiinuke, leo msipate kitu ambacho mnakitafuta. Ni nini? Ni kwamba anataka mumfanyie ibada ya sanamu yeye, anataka mwendee kutangatanga katika madhabahu za kipepo za kwake yeye, alafu mwachane na ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Na mimi Mwombezi-pastor Godwin Ndelwa. Hii ilikuwa ni njia za kumshinda adui yako season namba 1. Kutana nami kwenye season namba 2, njia za kumshinda adui yako. Mungu akubariki. Jinsi ya kupata mwendelezo wa fundisho hili, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au katembelea YouTube channel yangu kwa kuandika Mwombezi-pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.